Kama kuna mtu ako hapa anasumbuliwa na tatizo ya meno, you have some tooth problems, I would wanna pray for you. Thank you, Holy Spirit. Okay, praise be to God.
Amen.
Habari yako?
Njema kabisa, labda yako.
Mimi niko poa pia, nashukuru Mungu.
Amen.
Naam, unaniambia unasumbuka na meno.
Ah, imenisumbua kwa muda mrefu meno.
Naam.
Ah,
Na unaona Mungu ni mwaminifu, anataka kukufungua.
ndio.
Haleluya.
Amen.
Because Roho Mtakatifu amenicommand na akaniambia usikose kuomba na yule mtu ambaye anasumbuka na meno.
Mm,
Ina maana kwamba ni jambo ambalo hata wewe umekuwa ukijiombea muda mwingi, but nothing has happened.
ndio.
But now you need to know it is the hand of God doing it.
Amen.
Okay, I would like to hear a short history from you concerning the teeth.
Meno imenisumbua kitambo, nime grow niki nini? Tasema kutoka lini? Nikiwa bado I think msichana, nikiwa mdogo, but nimekuwa na hizi dreams za kuota kama nimeng'oka meno, na nikiota hiyo ndoto nikikaakaa meno itaanza kuuma. So nimeng'oa, zingine zimekatika. So sahii nimechoka, ninakuanga na dawa. Hata sahii niko na mara moja hapa in case iume usiku, juu huwa zinauma sana usiku.
Naweza iona?
Meno,
Naweza iona hiyo mara moja. Si nataka nikuombee Mungu akuponye sasa hivi.
oh, dawa.
Naweza kukuona wewe mwenyewe personally, nikaomba na wewe one on one.
Yeah.
It will be good. So naona Mungu anataka kukufungua. Hallelujah.
Amen.
You are gonna receive your miracle right now in the name of Jesus.
Amen.
Because God is the King of glory.
Amen.
I wanna pray for you. Hallelujah.
Amen.
Una connect ukiwa maeneo gani?
Niko pande za Kikuyu, Kiambu County.
Okay, Kiambu County ni Kikuyu.
Kikuyu iko katika Kiambu County.
Okay. Hiyo dawa iko wapi? So it's a serious issue, yeah?
Eh, mimi huwa na dawa kila siku hadi mahali nafanya kazi.
Kwa sababu
Mahali nafanya kazi mtu akiumwa anakujanga kwangu. Ananiuliza, "Catherine, uko na dawa ya maumivu?" Juu wanajuanga sikosangi. But sijaiwaambia nabebanga ya nini.
Lakini wewe unajua ni ya meno.
Mm.
Ni gums ya juu ama ya chini ndio inakusumbua?
Zote, side zote.
Okay, inauma every minute, every hour.
Sana sana usiku, unaona hii masaa ya saa 9 hapo.
Yeah.
Saa 8, saa 9 usiku hapo. Saa hii imetulia.
Okay.
Lakini kitu saa 6 hapo ilikuwa inauma, nikaamua sitameza dawa, nikaweka tu dawa hapa.
Jamani, unaona Mungu anakupenda jamani, amemfunulia nabii siri hiyo ufunguke.
Amen. Yeah.
Mungu anaenda kukufungua dakika hii. Amen.
Amen.
Amini Mungu tuweze kuomba pamoja. Sema Bwana Yesu,
Amen. Bwana Yesu,
nashuka ukapate kuonekana.
nashuka ukapate kuonekana.
Asante kwa kunikumbuka Yesu.
Asante kwa kunikumbuka Yesu.
Leo ninakupatia mzigo wangu
Leo nakupatia mzigo wangu
na unanipatia pumziko.
na unanipatia pumziko.
Yesu, asante kwa kunikumbuka.
Yesu, asante kwa kunikumbuka.
Naomba ukauguse moyo wangu,
Naomba ukaunguze moyo wangu,
Kanibadilishie maisha yangu.
Kanibadilishia maisha yangu.
Yesu, nimechoka maisha haya ya maumivu,
Yesu, nimechoka na maisha ya maumivu.
naomba ukanipatie kibali
Naomba ukanipatie kibali.
kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Asante Roho Mtakatifu kwa kunikumbuka.
Asante Roho Mtakatifu kwa kunikumbuka.
Jaa ndani yangu sasa.
Yaani yangu sasa.
In Jesus name I pray.
In Jesus name I pray.
Like, nyosha tu mkono wako wa right juu, kuna kitu kinaenda kufanyika. Nguvu ya Mungu inaenda kukugusa hapo hapo Kikuyu, katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Baba, ninamwombea mwanao. Asante kwanza Yesu kwa kunitumia na umenipatia ujumbe kuhusu mtumishi wako. Baba, ninakupenda kwa kunikumbuka nami na kunitumia. Naomba Bwana, masaa haya nguvu yako ianze kutembea sasa kupitia malaika wako na ukamguse mwanao pale alipo. Tazama ule mkono aliouinua Yesu, amekuinulia wewe peke yake, ikiwa na maana wewe peke yake ndio unaweza kupokea maumivu yale. Sasa naomba Bwana, kupitia mkono huu nguvu ianze kuingia ndani ya mishipa yake, ndani ya mifupa yake, kwenye nafsi yake, mwili wake na roho yake, katika jina la Yesu Kristo. The power of God is taking place. Naona nguvu ya Mungu ikichukua nafasi, ilikuwa nafasi ndani yako. Kwa mara ya kwanza I release that power of God. Kwa mara ya pili I release that power of God. Kwa mara ya tatu hiyo nguvu inaongezeka na ikiwa ni moto. Kwa mara ya nne inaongezeka inafanyika tena moto. Kwa mara ya tano unaongezeka moto huo katika ulimwengu wa roho. Kwa mara ya sita moto huo unaongezeka. My God and my Jesus. Naona mapepo yakianza kuchanganyikiwa, naona vifungo vikianza kuchomeka, ninaona laana zikianza kupigwa radi sasa katika jina la Yesu. Kwa mara ya saba I release the power of the blood of Jesus. Yakaparekotelemento sapapaparakateleberedila iranos kepraakeleberedias. Hii sauti ikawe ni radi na ikawe ni silaha juu ya hayo mapepo. Pumzi yake ikawe moto sasa katika jina la Yesu Kristo. Pumzi yako inafanyika moto. The air that which you breathe in right now, it is fire. It is fire. It is fire. It is fire. It is fire of the blood of Jesus Christ of Nazareth. I set you free from every pain. And I set you free from every curse. And I set you free from every attacks of the devil. In the mighty name of Jesus Christ of Nazareth.
Yes.
Thank you, Holy Spirit. Meno hayatamsumbua tena katika jina la Yesu Kristo. Na yule roho mbaya ambaye alikuwa anamtesa, anamsumbua katika meno yake, natuma nguvu ya damu ya Yesu Kristo ikamkamate na ikamng'oe sasa kwenye anga yake katika jina la Yesu. Mapepo yakamatwe, majini yakamatwe, ufalme wa giza ukamatwe katika jina la Yesu. Maroho ya giza na waamuru muondoke ndani yake katika jina la Yesu Kristo. Come out, come out, come out. In the mighty name of Jesus, I command you to come out. Come out of her life. Come out of her life. In Jesus' mighty name. In Jesus' mighty name. In Jesus' mighty name, I command you to come out of her life. Come out of her life. Toka katika maisha yake. Toka wewe roho ya maumivu. Toka. Come out. Come out. Your spirit connected to her past, I arrest you also in Jesus' mighty name. I render you powerless and I take you back to the abyss in Jesus' mighty name. The power of God is touching you. Nguvu ya Mungu inakugusa, ninaiona ikitembea kutoka miguuni pako, ikitransfer, ikisambaa mpaka kwenye utosi wako. Nguvu ndiyo hiyo. Kwa mara ya kwanza, nguvu ya Bwana. Kwa mara ya pili, nguvu ya Bwana wa majeshi. Kwa mara ya tatu, nguvu ya Bwana wa majeshi. Kwa mara ya nne, nguvu ya Bwana wa majeshi. Kwa mara ya tano, nguvu ya Bwana wa majeshi. Kwa mara ya sita, nguvu ya Bwana wa majeshi.
Na kwa mara ya saba, nguvu ya Bwana wa majeshi, I set you free in Jesus' mighty name. I set you free in Jesus' mighty name. Receive your healing miracle. Receive your breakthrough. Receive your breakthrough in Jesus' mighty name. Maumivu, ondoka ndani yake, enda kuzimu. Spirit of confusion, ondoka ndani yake, enda kuzimu. Every spirit of pain, ondoka ndani yake, enda kuzimu. Katika jina la Yesu. Na ninamfunika kwa damu ya Yesu Kristo. Hamutamuona tena, hamtamtesa tena. Amerejeshewa vitu vyake 7 times. In Jesus' name I pray. Amen.
Amen.
Ah, God is faithful.
Amen.
I need to ask you a question.
Yes.
Tulipokuwa tunafanya maombi, ulikuwa unajihisije ndani yako?
Nimesikia kama niko released. Sina mzigo mzito.
Glory be to God.
Amen.
Sasa unajisikiaje?
Najisikia niko sawa.
Umepona, hautasumbuka tena. Hizo dawa kazitupe chooni huko.
Amen. Ndio.
Mungu amekuponya.
Amen. Amen.
You shall live to testify the goodness of God. You are free by the power of the Holy Spirit in Jesus' name.
Amen. Amen.
God bless you.
Amen. Thank you, Pastor.
Amen. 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 Amen.
Thank you.
Wow. Thank you, Father. That is why the prophetic is very, very important. Unabii ni muhimu sana.